Siku za hivi karibuni nilikusogezea habari ambayo aliibua Maimartha akidai kwamba Ricardo Momo na mke wake Miss Nino wameachana, na yoyote ni kwa sababu Ricardo Momo kulikuwepo na skendo kwamba wamerudiana na Malaika, penzi limeiva kwelikweli, Malaika na Ricardo Momo. Kwa hivyo Maimartha akasema Nino baada ya kujua kuwa Ricardo Momo karudiana na Malaika, Nino bwana akaamua kumpiga chini Ricardo Momo na kuendelea na maisha yake, akaomba zake talaka na Ricardo Momo akampiga zake talaka tatu, Nino akawa ameendelea na maisha yake. Sasa hiyo ni habari ambayo watu wengi sana waliweza kusikitika na wakakagua kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Nino, wakaona amefuta posti zote za Ricardo Momo. Kafuta posti zote za Ricardo Momo. Yaani hakuna video wala picha ya Ricardo Momo wala Nino akiwa na Ricardo Momo. Lakini pia kuhusiana kublokiana, sijui aliblokiana, sijui hawakublokiana, sikumbuki hilo, lakini Nino alifuta posti zote ambazo zinamuonesha Ricardo Momo au picha au video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na Malaika alikomenti kwa Maimartha kwa kudai kwamba kama Nino kweli ameachana na mume wake kwa sababu eti kuna skendo, mimi nimerudiana na mume wake Ricardo Momo, atakuwa hana akili timamu. Hilo ni neno ambalo alilizungumza Malaika. Hakuzungumza kama hivyo, lakini aliandika kitu kama hicho. Nadhani mnakumbuka, kwa wale ambao watakuwa nikumbuka hiyo story. Kuna neno ambalo alilitumia, lakini ni kama alimaanisha kwamba Nino atakuwa hajitambui, hana akili kama kweli ameachana na Ricardo Momo kisa mimi. Kwa hivyo Maimartha baada ya kuwa amesema hivyo, kweli siku zikaenda na wiki zikakata. Leo hii bwana Nino kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti bwana mume wake, mwanaume wake Ricardo Momo, na kuandika kwamba soulmate, akaweka emoji ya love kwamba huyo ni mwanaume wake, ni soulmate wake, yani ni soulmate wake. Kwa Kiswahili soulmate ni nini? Tuseme jamani, nadhani mnaelewa soulmate. Nimeshindwa kuitamka kwa Kiswahili inakuwaje, lakini ndio hivyo. Hii ni kuonesha kwamba huyu ndo kama partner wake, ni kama nafsi yake ya pili, ni kama bila Ricardo Momo hakuna, kama hayupo Ricardo Momo hayupo Nino. Unaona bwana. So amempost hapa na kuandika soulmate, alafu akaweka emoji ya love. Alafu tu kitu ambacho akakiandika ni kwamba hiyo, akaandika kwamba ni temporary post, ili asije akawaumiza wambea. Ni temporary post, asije akawaumiza wambea. So sasa hivi hata ukipita pia kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta ameiondoa, lakini sisi tayari tulikuwa nayo. Tayari tulikuwa nayo. Hii inaonyesha kwamba Nino na Ricardo Momo wako safi. Nino na Ricardo Momo, kila ambacho alikizungumza Malaika sio cha kweli. Kila ambacho alikizungumza Malaika, eti alichokizungumza Malaika, alichokizungumza Maimartha sio cha kweli. So ukipita pia kwa Ricardo Momo, pia naye bwana jamaa, siku ya Idi aliposti video akiwa na mwanamke wake Nino. Aliposti video akiwa na mwanamke wake Nino. Yoyote ni katika tukumjibu huyo Maimartha kwamba yeye na mke wake wako vizuri. Ricardo Momo na Nino wako vizuri. Kila ambacho kinavuma mitandaoni kwamba bwana eti huo wameachana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, sio kweli. Unaona bwana. So hii ni video ambayo aliposti Ricardo Momo akiwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na kuandika hivyo hivyo pia soulmate. Unaona bwana, kuandika hivyo hivyo pia soulmate. Na maoni ya watu hapa kwa Ricardo Momo alikuwa ni mengi. Huyu anasema, Juma Lokole akasema familia yangu. Huyu anasema maalim, vijana wanadai unashambulia sana Yani una move on siku tatu, yani una move on siku tatu. Huyu alikuwa ni Suma Mnazareti, na Ricardo Momo akasema hapo ndipo utulivu wa zingizi unapopatikana. Huyu akaja akasema kwamba kujikomba tu wanamchana hapa Suma Mnazareti. Huyu anasema kwamba Ricardo Momo malaika anakusalimia. Huyu anasema fala sana wewe. Anasema kwamba mtu jamani asipewe salamu. Huyu anasema ila watu nyie da. Huyu anasema kwamba nguo nyeusi kama Waswezi. Huyu anasema bila shaka Mnyamwezi wewe. Huyu anasema Tabora moja tena Sikonge. Mr Pimbi akaja akasema Momo. Ricardo Momo akasema mzee wa fakti. Huyu anasema mchizi jitahidi kuhudhuria vikao vyetu kaka. Mchizi jitahidi kuhudhuria vikao vyetu kaka. Huyu anasema kwa kweli. Huyu anasema mshenga. Huyu anasema kwamba zandani. Huyu akasema kwamba makubwa. Huyu akaja akasema kaka yangu mpendwa mjini. Huyu anasema you are happy with your soulmate. Kweli kaka, furaha ya mtu hutafuta mwenyewe. Watu wanasherehekea eti umevunja ndoa yako wakati wewe unafurahia na mwanamke wako kwenye masofa, kwamba kwenye masofa kwa sebule, babu kubwa, hongera sana baba. Huyu akaja akasema familia yangu kabisa, asante sana kaka, wewe ndo unamtia moyo brother Diamond Platnumz. Anasemwa mengi ila ukimya wake ni sababu yupo na watu sahihi sana kama wewe na Santos na Romy Jons, anawategemea mno. Nyinyi ndo nguzo kuu na waombea sana mshikamane, azidi kupaa Diamond Platnumz, maana siku hizi siku akishuka chini atasemwa hadi sisi mashabiki zake tutasemwa sana, wengi wanamchukia, but ndo father house Simba la Masimba. Huyu anasema IQ yako inaweza kuwa kubwa, lakini je, hekima yako ina kina? Tunazungumza lugha ambayo wengi hawaielewi, lugha ya maswali yanayovunja kuta za akili ya kawaida. Ukishaingia hapa namna unavouona ulimwengu itabadilika milele. Huyu anasema kwamba Momo kwenye moja na mbili.